Wakiwa wanawasili katika dimba la Benjamin Mkapa hapa, wakipita nje ya dimba wakipokelewa kwa shangwe kubwa sana la mashabiki wa Young Africans Sports Club. Wanaona wenye shughuli yao tayari wameshawasili sasa kwenda kuwakaribisha Al Hilal. Namuona mzee wa utopolo hapo, shangwe limekuwa ni kubwa baada ya kuona gari ambayo imebeba wachezaji, lakini pia viongozi wa Yanga wakipita hapa kuweza kuingia na wakwambia hao ndo mabingwa, ndo kauli ambazo unazisikia hapo. Namuona pia Daudi Yanga akiwa anapeperusha bendera Tanzania kuashiria ya kwamba Tanzania leo bendera zinapepea. Watu wameamua, wana Yanga wameamua. Daudi, mambo vipi?
Mambo salama kabisa.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Nimeona basi bwana la Yanga limepita hapa wachezaji, lakini pia viongozi. Naona shangwe ilikuwa ni kubwa sana baada ya kuona lile gari.
Unajua tumeshaingia, mabingwa ndio wameingia. Lazima tuwe na shangwe, na leo tumekuja hapa. Leo hatujaja kuangalia mpira. Tumekuja kushangilia mpira. Mpira tutatazama kwenye marudio kwa sababu leo iwe jua iwe mvua lazima tuhakikishe Mwarabu ananyolewa ndevu siku ya leo.
Wenye shughuli yao tayari wameshafika katika dimba la Benjamin Mkapa kuenda kuwakaribisha Al Hilal. Kwanza Daudi, mmefanya kazi kubwa sana na wape pongezi kubwa kuhamasisha mashabiki na wanachama wajitokeze katika dimba la Benjamin Mkapa, na kweli leo tumeona mashabiki na wanachama wameitika. Kwenu ni faraja kiasi gani?
Ni faraja kubwa kwa sababu tumepambana, na unajua kila kitu lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu, kila jambo linapangwa na Mwenyezi Mungu. Kwa kweli tumejihamasisha, tumejitoa kwa nguvu kubwa na watu wamekuja na mwitikio mkubwa, na hii yote pongezi hizi sio kwa sisi mashabiki pekee, pongezi pia ziwaendee viongozi wetu wa Yanga kwa kuwa walijipanga katika huu mchezo, na msimu kwa kuwa tumejipanga vizuri, na tutahakikisha sio leo tu, kila mchezo ambao Yanga tutakuwa tunacheza, iwe nyumbani iwe ugenini, tutakwenda kwa wingi na tutahamasishana kwa wingi kuhakikisha tunaujaza uwanja. Leo tunakwenda kuujaza huu uwanja. Sasa hivi ukiangalia bado ni mapema, lakini watu ni wengi kama hivi unavyotazama nje mpaka ndani watu wameshaanza kuingia. Naamini hadi kufika karibia na mechi tayari itakuwa uwanja tutaujaza kabisa siku ya leo.
Kuangalia tu mandhari, lakini pia mwitikio wa mashabiki wengi kujitokeza hapa, inakupa taswira gani sasa utakapofika wakati wa mchezo?
Inanipa taswira kwamba ya ushindi, kwa sababu Yanga naamini leo Yanga tunashinda, Tanzania tunashinda. Ikishinda Yanga imeshinda Tanzania kwa ujumla, kwa sababu Yanga tunawakilisha nchi ya Tanzania. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wote na watu wote wenye mapenzi mema na Tanzania, hata kama sio Mtanzania, tuiombee ushindi Yanga siku ya leo. Ikishinda Yanga imeshinda Tanzania siku ya leo, na ikifungwa Yanga imefungwa Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo kila mtu kupitia imani ya dini yake, naomba tuhakikishe tunaiombea Yanga ipate ushindi wa magoli zaidi ya mawili na kuendelea, ikiwezekana hata magoli matatu na kuendelea. Ila mimi naamini kupitia maombi ya Mwenyezi Mungu atatusaidia, tutafunga na leo tutatetema vile vile.
Unatamani kuona nini katika huu mchezo wa leo?
Kikubwa natamani kuona ushindi na natamani kuona kwamba ule uwanja tunaujaza na baadaye tunatetema kwa pamoja. Hilo ndio kubwa zaidi.
Kila mwana Yanga leo ukizungumza naye anakuambia tamanio lake anatamani kutetema, lakini pia anatamani kuona hat-trick nyingine tena kutoka kwa Fiston Kalala Mayele au hata mchezaji mwingine yoyote wa Yanga. Kwako ikoje?
Hata mimi ndio hivyo hivyo kwamba natamani tuteteme, ikiwezekana tuteteme mara tatu, alafu ikiwezekana tufumbe jicho, tufumbe macho mara mbili, na maana ukifumba macho hivi ni feitoto inajulikana. Tufumbe macho japo mara mbili, tutembee kibishole kiambundo, kibisho japo mara moja, tuchetue japo mara moja.
Fiston Ambundo
Naona bwana mara Super Ben Bernard Morrison, tutembee kiulemavu kama Aucho japo mara moja. Tuseme mimi naamini Mungu atatusaidia, tutafanikiwa. Na ikiwezekana tumalizie kwa kuwajaza kabisa. Moja kwa tunamaliza kama Makambo tunamaliza kwa kuwajaza, hiyo itakuwa ni furaha kubwa zaidi.
kwa Makambo.
Ndio.
Neno lako sasa kwa wanayanga wenzako ambao pengine hawajafanikiwa kuweza kuja uwanjani, wataangalia kwenye television.
Mimi naamini kwamba muda bado wanaweza wakajitokeza hapa kwa uwanjani, watanunua tiketi hapa nje, bado zinauzwa kwenye magari, kuna magari yamepaki, wanauza tiketi, wanunue tiketi zao waingie uwanjani, tuje tushangilie timu yetu ya Yanga. Na kwa wale ambao hawatafanikiwa, naamini Mpenja TV inatazamwa na watu wengine wako Tanzania, wako nje Tanzania, kupitia imani za dini zao au imani ya dini zetu, tuhakikishe wote kwa pamoja tunaiombea Yanga ipate ushindi siku ya leo.
Lakini ukiangalia nimeona ambao umezungumza Super Beni, Super nani, Super nani, umezizungumzia kama hizi nne. Kwa hiyo unaona mambo yatakavyokuwa hapa.
Mimi naamini kwamba ushindi leo upo. Yaani ushindi lazima iwe isiwe, Mwarabu ananyolewa ndevu. Lazima tumnyoe ndevu Mwarabu, tumuonyeshe kwamba sisi ndo wakubwa. Kwa sababu hata ukiangalia kitakwimu Yanga ni kubwa kuliko Al Hilal, kwa sababu tumecheza michezo miwili, Yanga Tumepata magoli mengi kuliko Al Hilal. Yanga vile vile katika michezo miwili tuliyocheza na wao wamecheza michezo miwili, tumepiga pasi nyingi kuliko wao, tumefunga magoli mengi kuliko wao, tumepiga shoot on target nyingi kuliko wao na tuna clean sheet kuliko wao. Kwa hiyo kwa ujumla mimi naamini kwamba kwa ukubwa wa Yanga naamini kwamba tutafanikiwa kupata ushindi siku ya leo, na sio leo tu, tutaenda pia kupata ushindi kule kwao Sudani tutapoenda kwenye mechi ya marudiano ya mara ya pili.
Kama kawaida bendera inapepea Tanzania.
Bendera inapepea Tanzania leo ikicheza Yanga, ikishinda Yanga imeshinda Tanzania. Kwa hiyo lazima tufurahi kwa pamoja. Naamini kabisa kwamba siku ya leo watu wote tuungane kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunaipeperusha bendera ya Tanzania.
Unamsikia mtani anachokisema?
Anasema kwamba
Sogea kwa hapa. Mambo vipi?
Safi, vipi hali?
Safi, umeona Daudi?
Bwana, hii Tanzania imewakilishwa zaidi na Simba, sio Yanga.
bendera ya taifa ni hii hapa, haina rangi nyekundu, wenyewe mnaiona.
Haina rangi nyekundu, lakini ina uhusiano mkubwa sana na nembo ya Simba.
Ina rangi haina uhusiano kwa sababu hiyo ni rangi ya mabepari. Mabepari ndo walikuwa na rangi hiyo hapo, na rangi ya majini ndo inatumia rangi nyekundu, ambayo rangi ya waganga wa kienyeji. Ukienda kwa mganga wa kienyeji ukosi rangi nyekundu na nyeupe kwenye kitambaa hiki hapa. Lakini ukienda bendera ya taifa, bendera takatifu, lazima itumie rangi hizi hapo unaziona hapa ambaye nimeshika mkononi.
Kupanga ni kuchagua.
Kwa hiyo Yanga ndio inawakilisha Tanzania kiuhalisia. Ukiondoa Yanga, timu nyingine labda Azam kwa sababu ana blue, unaiona hapa.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutokana nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.